Bwana, wakati tukio la Harmonize pamoja na Kajala kuweza kukumbatiana usiku wa Samia Cup imeweza kuzua mjadala mbalimbali Mswahilina.
Lile gumzo ambalo Harmonize alileta jana na Kajala, watu wamesema kwamba inawezekana vipi, ama ni sahihi ama si sahihi ex, mtu kukumbatiana na ex wake mbele ya mtoto wake.
Hilo ndilo ambalo limezua gumzo na kupitia mitandao ya kijamii watu wengi wameweza kucomment, especially kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Watu wengi wamehoji, na kama unavyofahamu bwana, Harmonize pamoja na Kajala namna ambavyo waliweza kuachana achana, lakini pia ni watu ambao waliishi kwenye mahusiano bila ya kuwa na ndoa. Lakini pia inasemekana kwamba watu wengi wamekuwa wakishangaa haya malezi ambayo Paula anayaonyesha mbele ya mtoto wa malezi haya ambayo Kajala anayaonyesha mbele ya mtoto wake Paula, ambapo jana bwana Harmonize aliweza kumkumbatia Kajala mbele ya Paula, kitu ambacho watu wengi wameweza kuhoji uhalali ama usawa ama utamaduni huu ambao unaonyeshwa na Harmonize. Hii imekaaje?
Mimi kwa hilo nizungumzie tu. Paula kwanza si mtoto mdogo.
Naam.
Paula mtu mzima jamani, yeye mwenyewe anakaa na mwanaume wake, ana mume wake ambaye ni Mario Shanifahamu, lakini pia vile vile jana alikuwa pale kwa ajili ya kumshabikia pia Bad Nation ambaye ni Mario ambaye jana bwana walishinda. Umeona? Lakini pia vile vile ukimwangalia Kajala, sawa, the way ambavyo alivyo, huyu ni star, unajua ni mtu ambaye ni kioo cha jamii, anatazamwa, unajua. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho anaweza kumficha mwanae jinsi anavyomlea.
Watu kitu ambacho wanahoji, labda kupitia huo ustaa ambao unauzungumzia hapo kwamba je, ni sahihi sasa kwa baba ama mama kukumbatiana na mwenza wake hata kama ni mwenza?
Inategemea jinsi gani ambavyo wewe na mwanao mnavyoishi na mnavyozoeshana, sawa? Kiukweli kile pale hakikuwa kitu cha kushangaza sana kwa yule mtoto pale ndani nani.
Na of course mimi Mswahilina naweza nikakuunga mkono kupitia hizo comment ambazo wadau wameweza kuzisema. Naweza nikaifafanua ili vizuri. Kumbuka ile hug ni ya kawaida sana na ilikuwa influenced.
Ni kawaida.
Ukiangalia vizuri ile hug iliweza kuhamasishwa, iliweza kuhamasishwa na mashabiki. Unajua wamekaa kwenye kundi la watu ambao wana desire, wanatamani kuona love, unajua wanatamani kuona upendo. Sio upendo huu ambao watu wanaofikiria, yani kwamba hawa watu je hawazungumzi.
Watu
Unajua katika kitu ambacho mashabiki wengi sana walikuwa wanajaribu kujiuliza kwamba Kajala na Harmonize wanazungumza kama awali.
Na kama tunavyofahamu kwamba hiyo kapo ni kapo ambayo watu wengi bwana tunaipenda na mashabiki wao wengi wanapenda hiyo kapo wawe pamoja.
Naam.
Kwa hiyo vile ambavyo walivyoona kwa karibu wakatamani labda pengine hapa wangekuwa na wangeongea kidogo, lau wangekuwa na ukaribu kidogo, lakini pia na uchochezi wa wambea wambea. Unajua tena Juma Lokole tena alikuwa pale, mzee wa kutibua nyongo, alikuwa pale naye akajaribu kuchombeza na hapa na pale. Lakini pia vile vile tukiangalia mbona hilo jambo ni la kawaida. Kama kuna watu waliosema sana, walioongea kwamba si sahihi ama nini, mimi kimsingi mimi kama Mswahilina ni jambo ambalo ukiliangalia kulingana na Kajala jinsi alivyomzoesha mwanae, jinsi wanavyoishi, unajua anavyoishi naye kama mtu na mdogo wake, anavyoishi naye kama swahiba wake, best friend wake, udugu wake, wala si kwamba kama vile mtoto vile na unajua jinsi wanavyoishi, the way anavyo nani.
Naam. Hebu tuwaachie wenyewe watazamaji na wasikilizaji wa AfroMedia waweze kutoa comment hapo chini kwamba hii imekaaje kaaje hili.
Yeah.
Je, kitendo cha Harmonize kuweza kumkumbatia Kajala mbele ya Paula ambaye ni mtoto wake, hii imekaaje kitamaduni, lakini pia imekaaje kigame game? Je, wametumia hii kama ni sehemu ya trending ama kwamba kuna chochote ambacho kinaendelea, ama ni urafiki tu wa kawaida ambao watu wengi wanautarajia, ama mashabiki wengi wanatamani kuona hata kama ni wanasema ex kuachana sio ugomvi.
Sio rahisi, lakini sio ugomvi na wala sio yani, wasema hivi watu wanasema kwamba wanasema ex huwa mara nyingi wanaweza kuwa pamoja muda wowote saa yoyote, umeona, hawaachani,
Watalaka hawaachani. Labda tumalize na hii hapa. Hii ni AfroMedia, tunamaliza na kusema kwamba wataraka hawaachani.
hawaachani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuwa kwanza kupata habari zetu.
Naam.